Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na mimi ninawakaribisha wote katika ibada ya asubuhi ya leo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie tena Mungu wetu makofi mengi. Bwana asifiwe. Asubuhi hii ninaomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Danieli. Kitabu cha Daniel mlango wa 4. Danieli mlango wa 4. Daniel mlango wa 4 tanzia mstari wa 28. Danieli mlango wa 4 mstari wa 28 mpaka wa 37. Danieli mlango wa 4 mstari wa 28 mpaka wa 37. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu lasema hivi: hayo yote akampata mfalme Nebukadreza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huo sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe. Good. E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondolewa kwako. Ufalme huu umeondoka kwako. Ufalme huu. Naomba kama Biblia hiyo ni ya kwako, naomba unisaidie kupiga mstari hapo. Ufalme huu umeondoka kwako. Ufalme huu umeondoka. Sio ufalme umeondolewa, ufalme umeondoka. Ufalme huu umeondoka kwako. Nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, na humpa mtakaye awaye yoyote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakauka, zikakua, zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani. Wala hapana awezaye kuuzuia mkono wake, wala kumuuliza, unafanya nini wewe? Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia. Fahamu zangu zikanirudia. Sio fahamu zikarudishwa, fahamu zikanirudia. Wakati huo huo fahamu zikanirudia. Fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia. Nataka usikie vizuri kwamba Ni kama natural force, ni kama nguvu ya asili ziliondoka na zinarudi, sio kurudishwa. Nasema kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Nikaongezewa enzi kupita kiasi. Basi mimi Nebukadreza namhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhili. Waendao kwa kiburi, kutakabari tafsiri yake ni kiburi na majivuno, na hii ndio ilikuwa dhambi ya Nebukadreza. Waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhili. Naomba tafadhali usome andiko la pili pamoja nami katika kitabu cha Esta. Esta mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa 22. Esta mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa 22. Niwatangulie tena kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bizta, Harbona, Bigta, Abagta, Zetari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, na hasira yake ikawaka ndani yake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu na naye wameketi Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Umedi, waliouona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme. Akawauliza, tumfanyeje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba? Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao, itakaponenewa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Basi hata leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia vivi hivi maakida wote wa mfalme. Hivyo watatokea dharau nyingi na ghadhabu tele. Basi mfalme akiona vyema, na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria ya Waajemi na Waamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti Asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalkia wake mfalme na ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye, na ufalme wake au malkia wake ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye, ampe mwingine mwema kuliko yeye. Na ukumbuke andiko letu kuu linasema mali ya waovu au mali ya mkosaji ni akiba ya wenye haki. Ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye. Basi mbiu ya mfalme atakayoipiga itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa, wale wote watamheshimu, wale wake wote watawaheshimu waume zao, wakubwa kwa wadogo. Basi neno hili likapendeza mfalme na maakida, naye mfalme akafanya sawasawa na neno la Memukani, kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote ya kifalme, kila jimbo na mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake, kwamba kila mwanamume atawale nyumbani kwake, kila mwanamume atawale nyumbani mwake, na kuitangaza habari hii kwa lugha ya watu wake. Kila ni wanawake mwenye kutaka utawala na haki sawa, kila mwanaume atawale. Imeandikwa. Hata msipotabasamu, kila mwanamume. Ngoja nirudie hapo. Bahati nzuri nasomwa na Mchaga, ili ndio balaa kubwa. Kila mwanamume atawale nyumbani kwake. Sasa wanaume simpige hata makofi. Wanawake wanavyotafuta utawala, alafu akakuta na andiko linasema wanaume watawale. Najua hampendi, lakini imeandikwa. Kila mwanamume atawale nyumbani mwake. Amen. Baba, asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Uhimidiwe kwa sababu unapenda kusema nasi. Sasa ulibariki neno lako, useme na mioyo yetu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, asubuhi hii tunaendelea na somo letu ambalo tumeangalia sana katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6, na tuna mambo machache ya kitheolojia pale tuliokuwa tunajaribu kuhojiana kitheolojia kwamba kwa nini mwanadamu alikosa lakini Mungu akaileta gharika mpaka wadudu na wanyama wakafa. Na ndiposa tukakuta umuhimu wa andiko linalosema ninyi ni chumvi ya dunia, ya kwamba kuna a very divine connection kati ya mtu au kati ya maisha ya mtu pamoja na vitu ambavyo Mungu ameviweka chini yake, ikiwa ni nafasi au mamlaka au uchumi au fedha au mali. Na neno hili tumetembea nalo, na asubuhi ya leo tunaendelea na mambo machache. Jana tuliangalia juu ya uovu wa Waamori ulipotimia, uovu wa Waamori pamoja na uovu wa wana wa Eli ulipotimia. Asubuhi ya leo tunataka kwenda mbele kidogo, tunaangalia hata uovu wa mfalme Nebukadreza na malkia Vashti ulipotimia. Hata uovu wa Nebukadreza mfalme pamoja na malkia Vashti ulipotimia. Na tutaangalia mambo machache hapo, lakini tuna neno kuu pale la leo linasema katika Mithali 13:22. Mithali 13:22, Biblia inasema mtu mwema huwaachia wana wa wana urithi. Mtu mwema huwaachia wanawe urithi, bali na mali ya mkosaji huwa akiba kwa wenye haki. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba ya wenye haki. Hilo ni neno letu kuu la leo, Ambalo tunataka kuangalia mambo machache. Tumezungumza jana kwa kifupi, lakini leo kwa dakika hizi chache tutapenda kuongea yale ambayo Roho Mtakatifu anapenda kuzungumza na sisi. Mabibi na mabwana, kile ninachozungumza hapa, jana pia tulikuwa tukiangalia dhambi ni driving force, ni nguvu tena ya asili ya kuvifukuza vitu ambavyo Mungu ameviweka katikati yetu na chini ya mikono yetu. Na tuna mambo machache hapa ambayo tunaweza kuangalia juu ya uovu kutimia, juu ya mambo ambayo wakati mwingine unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida kwako, lakini lazima upate nafasi ya kutafakari hata katika mapito ambayo unapitia. Na hapa tulizungumza sana juu ya umuhimu wa utakatifu. Kama umesimama katika nguvu ya Mungu na unautafuta uso wa Mungu na unapenda kubarikiwa na Mungu, ni lazima usafiri katika safari ya maisha ya utakatifu. Punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Nazungumza hapa juu ya uovu, hata uovu wa mfalme Nebukadreza ulipotimia. Nebukadreza dhambi yake kubwa ilikuwa ni kiburi na majivuno. Alikuwa ni mfalme aliyetawala sana majimbo 120, na katika utawala wake alistawi sana, na alitawala pia wakati Daniel akiwa ni wale waliohamishwa kutoka Uyahudi na wakaletwa Babiloni au wakaletwa Babeli. Na ufalme wa Nebukadreza ndio ufalme ambao ulikuwa na nguvu sana miongoni mwa falme nyingi duniani, ambazo kitabu cha Daniel kimezungumza na kutoa unabii juu ya nguvu ya ufalme wa Nebukadreza. Kwa hiyo ni mfalme aliyestawi sana. Ufalme wake ulikuwa na majimbo 120. Leo wa theolojia tuna aju ya kwamba ni kama zaidi ya Marekani, yaani ni zaidi ya ufalme au utawala au serikali ya Marekani ambayo ina majimbo kadhaa, lakini ndani ya ufalme huo wa Nebukadreza ulikuwa ndio ufalme ambao ulionekana kuwa na nguvu duniani, kutawala majimbo 120. Na Biblia inasema ulianzia kuanzia kaskazini sana na mabara matatu yote, ni kama ulikuwa ni ufalme, kwa sababu ulianzia kuanzia Arabuni na Ulaya mpaka Ethiopia, Kushi. Kwa hiyo ni ufalme uliokuwa na nguvu kubwa sana kwa namna ambavyo Biblia inaeleza. Na mfalme huyu akastawi sana katika uwezo, katika nguvu na katika utajiri. Na siku moja akatembea katika hekalu, lakini alikuwa amepata maono ambayo mti mkubwa ulikuwa umestawi na baadaye ukakatwa, na malaika akaamriwa aweke pingu ya shaba juu ya kile kisiki kama ambavyo imenenwa katika Danieli. Sina haja ya kurudia sana. Lakini Biblia inasema siku hiyo baada ya Danieli kumtabiria, akamwambia mfalme, inakulazimu utembee katika unyenyekevu, kwa sababu jambo hili ambalo Mungu amekusudia katika maisha yako, umeonekana uovu katika maisha yako. Kuna uovu ambao Mungu ameuona, na kwa sababu uovu umeonekana, automatic ufalme wako utadisappear, ufalme wako utaondoka. Lakini nafikiri mfalme Nebukadreza alimuona Daniel kama mwenda wazimu, ya kwamba nilivyo na security, usalama wa taifa, jeshi kwa mfano tungesema jeshi la wananchi na majeshi mengine kama ya kiintelijensia na majeshi makubwa sana kama walivyonayo Marekani FBI na majeshi mengine yenye nguvu, namna ambavyo nitaondoka eti nipotee, haikuingia kwenye akili ya Nebukadreza. Ijapokuwa Danieli alimwambia na Nebukadreza alipewa nafasi ya siku za toba, lakini wala hakutubu. Na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu anamwambia Nebukadreza katika tafsiri ya Daniel ya kwamba inaonekana utalishwa majani kama ng'ombe, utapotea katika nyakati saba, na baada ya nyakati saba utarudishiwa ufalme wako. Lakini kwa nyakati hizi saba utaishi kwa shida kubwa, utaota nywele zako zitakuwa kama nywele za tai na kucha zako, na utakula majani. Mfalme aliona huu ni upuuzi, kwa sababu fedha nilionayo, dhahabu niliyojiwekea, uwezo nilionao, utawala ambao nimekuwa nao, haiwezekani. Na siku hiyo akaingia Akaingia kwenye mji wa Babeli, akasimama nafikiri kwenye gorofa mojawapo ambayo ni refu, akaangalia Babeli ilivyojengwa, akajisifu rohoni, akasema, Daniel aliniambia nini? Lakini hii Babeli sikuijenga kwa mkono wangu mwenyewe, sikuthibitisha kila kitu kilichoko hapa Babeli, si mimi niliyeijenga. Ni nani atakayenitoa hapa Babeli? Ni nani atakayeweza kutikisa maisha yangu? Nataka nikuambie ni ule uhakika wa mtu ambaye anajiaminisha ya kwamba hapa nilipo niko sahihi, yani niko vizuri, nimejipanga na sina mpango wa kitu chochote kunitikisa. Kuna watu wanaoweza kufikiri hivyo. Lakini nasema uovu unapotimia ndani ya mtu, na nachotaka kuangalia mimi ni namna dhambi inavyoweza kumuondoa mtu kwenye position hata kama akiwa amejipanga. Hivi tunaelewana sawa sawa? Maana yake unaweza ukawa umejipanga, una kiakiba chako CRDB, una kiakiba chako sijui NBC, basi una kiburi, una kigari chako, umejenga kijumba chako sijui Mbagala, sijui Tegeta, basi una kiburi, unafikiri ya kwamba umejiwekeza. Nataka nikwambie dhambi ni driving force isiyojali strategic plan ambazo umeziweka katika maisha yako. Dhambi inaposimama na wewe, na wewe unapo accept kutenda dhambi, uwezekano wa kuondoka kwenye position yako, haijalishi wingi wa hekima na maarifa na ufahamu na strategic za kibinadamu ulizojiwekea, kutoka utatoka. Biblia ninayosoma inaniambia ndipo Nebukadreza alipokuwa akisema, je, si mimi niliyeijenga Babeli? Si mimi niliyeuthibitisha ufalme huu? Wakati anaongea maneno hayo, akasikia sauti ya malaika kutoka mbinguni ikisema naye, e mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka. Na hapo ndipo napotaka kuzungumza, ufalme huu umeondoka kwako. Ufalme huu umeondoka kwako. Kumbuka tunajaribu kuangalia katika kitabu cha Mwanzo kufafanua kitheolojia kwa nini ni wanadamu walikosa alafu vitu vikateketea vikaondolewa. Ni kwa sababu kuna divine connection, kuna muunganiko wa kimungu kati ya vitu ambavyo Mungu amekupa na maisha yako. Na utakatifu ni sumaku. Haki ni sumaku ya asili ya kushikilia vitu ulivyo navyo. Lakini haki ni sumaku ya kuvivuta vitu usivyokuwa navyo vikujie. Hauwezi kunijua. Nataka nikuambie vitu ambavyo Nuhu hakuwa navyo wala hakuwahi kuishi navyo, kwa sababu ya haki. Siku ya kuingia safinani kulikuwa na driving force na sumaku ya mbingu iliyosema na vile vitu vikamjia Nuhu kwenye safina, tena vikaja viwili viwili, mpaka vitu ambavyo wakati mwingine Nuhu alitakiwa kutumia sayansi kubwa kujua dume la mbu na jike la mbu, jike la nzi pamoja na dume la nzi, lakini pasipo kutumia microscope au kutumia sijui vitu gani, nataka nikuambie hapo hapo hivyo vitu vilimjia, kwa sababu kuna usumaku katika utakatifu. Na mimi nasimama hapa nasema kuna vitu vitakujia kwa sababu umeamua kutafuta uso wa Mungu. Washindi wangepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kwani Biblia inasemaje? Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, anasema sikio langu si zito hata nisiwasikie, lakini dhambi yako ndiyo iliyokutenga na uso wangu. Kwa maana nyingine, dhambi ina nguvu, narudia tena hapo, ya kufukuza vitu ulivyo navyo. Mungu hakumwambia Nebukadreza nimeuondoa ufalme wako. Alimwambia automatically, kwa dhambi ya majivuno na kiburi, ufalme huu unaondoka kwako, wenyewe unaondoka kwako. Halo, punga mkono wako pamoja nami, mabibi na mabwana. Na mimi nataka nirudie tena hapa, jamani, watu mliookoka, kama mmeokoka okokeni.
Yaani kama umeamua kuokoka, okoka tu. Kama umeamua kuwa mchawi, hamia Nigeria, tupishe. Kukaa madhabahuni umekaa kiupinde upinde, unakaa kuvizia vizia, unakaa kiajabu ajabu. Hata ukija kanisani hauji kuabudu, unakuja unapoteza muda. Mahali pa kuja kuchu, my God, my Lord. Mimi naona wakati mwingine vidada vinakuja kanisani, na mimi ndio nakaa hapa kanisani kuliko watu wote, si ndio? Wewe unakujaga na kuondoka, mimi ndio nakaaga hapa kuliko watu wote. Tunakubaliana, sio? Kuna vidada vinakuja kanisani, haviji kuabudu, vimekuja na mibano ya sketi, vimekuja hapa kama kutafuta mabusi. Hata vikija kutoa sadaka vinajipitisha hapo, vikija kuimba kwaya vinajipitisha pitisha. Hatukuja hapa kwa sababu hiyo. Tuache, tuna habari ya kutafuta uweza wa Jehova, kumtafuta Mungu wetu. My God, my Lord, wako wapi washindi wanaoweza kumpigia Jehova? Kama umeamua kuja kanisani, njoo kutafuta uso wa Bwana. Kama ni mabuzi makaburini, Kinondoni uende ukome. Unampakia nani uwanja? By the way, uwanja unampakia nani? Wenzako tunataka kuvua suti tuvae magunia, tunataka kujipaka majivu. We uwanja unampakia nani kanisani? Hapa hatuna mahali pa kuuza sura. Ukikutana na hilo jengo la kanisa, njoo kwa machozi, sio kwa mapozi. Narudia tena, njoo kanisani kwa machozi, sio kwa mapozi. Unakuja kwa mapozi hapa. Hapa sio mahali pa mapozi, ni mahali pa machozi. Kwa hiyo tangu leo, hata kama unaniangalia makengeza, ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Punga mkono wako pamoja nami, halafu mpigie Jehova makofi. Haleluya! Tunapokuja hapa tunataka kuongeza utakatifu ambao ni sumaku ya kuvuta vitu. Kwa kila siku unapokuja kanisani kuna kitu kinaongezeka kwako, attraction power. Kuna kitu ambacho kinaongezeka kwako. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo, wale ambao wanasema tuna haja ya kutafuta uso wa Bwana, tuna haja ya kumwona Mungu wetu, tuna kiu. Biblia inasema nimekuonea kiu, nimekuonea shauku, kama paa na ayala waoneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nimekukondea Bwana. Kama walinzi waingojavyo asubuhi, ndivyo ninavyokungoja Jehova, mpaka niuone uso wako, mpaka nizione nguvu zako. Hicho ndicho kinachotuamsha asubuhi. Wewe na vimini vyako huko utafute pa kwenda, mkitaka hata msipotaka. Hii nayo ni Injili. Haleluya, haleluya! Tena wa mama na wa baba na watu wote, haleluya, watakatifu, pigie Jehova vigelegele. Ni lazima heshima ya kanisa irudi mahali pake. Lazima heshima ya kanisa irudi mahali pake. Hauwezi kwenda kanisani unajiuliza, hivi ni klabu, Billicanas klabu, maisha klabu au kanisa? Unashindwa kutofautisha. Oh, Yesu akaegi mwilini, anakaa rohoni. We, mwili ni hekalo la Roho Mtakatifu. Biblia ndivyo inavyosema. That is the Bible. Hiyo ndio Biblia. Kama una ya kwako huko, lakini ya kwetu inasema mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anayeliharibu hekalu la Roho Mtakatifu, Mungu atamharibu mtu huyo. Ufalme huu unaondoka kwako. Ufalme huu unaondoka kwako. Hiyo ni order from heaven. Nebukadreza ghafla upepo wa kisulisuli ulimbeba, akajikuta yuko porini. Amekaa hapo kwa miaka 7. Ameanza kula majani kama ng'ombe. Biblia ninayosoma inaniambia nywele zake zikaota zikawa refu kama manyoya ya tai, na kucha zake zikawa refu mno. Aliyekuwa anaenda kwenye executive saloon kunyoa, aliyekuwa anafanya scrub. Mabisho hawa wanaokuja kanisani wamepaka, wanaume wamepaka poda.
Wanaume wameskrabu sura, wameenda kuosha uso, sijui hiyo anapaka sijui kitu gani. Mponee hapo hapo vijana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu kiburi cha mwanadamu ni ubatili mtupu. Kiburi cha mtu ni ubatili mtupu. Unaenda, nimeenda kuscrub. Kwa nini Jumapili ni ibada? Wenzako wanavaa majivu, umeenda kuscrub sura. Mwanaume mzima, kijana, jione. Upone kwa jina la Yesu Kristo. Mkorogo, eti kuna vijana wanatumia mkorogo jamani. Mwanaume mzima mkorogo. Muone hata haya. Kwa nini Jumapili kanisani? Hapa pa kujikorogea hapa mkorogo. Hebu niacheni, manake naweza nikakasirika alafu nikajikuta naondoka kwenye mada. Halo. Kama ng'ombe anakula majani. Kwa nini? Ufalme umeondoka kwako. Ufalme umeondoka kwako. Kilichosababisha ufalme kuondoka kwake na kuishi katikati ya jangwa porini kama ng'ombe miaka 7 ni majivuno na kiburi. Hoja ya msingi, ninyi ni chumvi ya dunia. Na chumvi ikiharibika au mtu akiharibika atatiwa chumvi kwa moto. Tunakubaliana? Kile nilichozungumza juzi nikasema mtu atatiwa chumvi kwa moto, ndicho Nebukadreza anatembea miaka 7 ambayo hakuna fedha, hakuna kodi, hakuna saluti, hakuna mizinga 21, hakuna kutoka nje ya nchi, hakuna ikulu, hakuna intelijensia yoyote ya usalama wa taifa, wala jeshi, wala chochote alichokuwa nacho. Kama Nebukadreza aliyekuwa analindwa, unajua kumpoteza ghafla Mheshimiwa Rais Magufuli, ghafla asionekane juu ya uso wa dunia, usifikiri ni jambo dogo. Au kumpoteza ghafla kama rais hata Tanzania, hata Afrika tunaweza tukazungumza, lakini tunapozungumza taifa kubwa kama Marekani, ghafla Obama haonekani, Angela Merkel wa Ujerumani haonekani. Unafikiria ni jambo dogo hili? Ghafla haonekani. Halafu sio haonekani peke yake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wabunge, madiwani, serikali, majeshi wakamsahau kwamba aliwahi kuwepo mtu wa namna hii hapa kwetu, hatujawahi kumfikiri. Mimi katika Biblia hakuna mahali ambapo ninasomaga kwa kituo kama hapo. Yaani katika Biblia nzima nina nidhamu ya hali ya juu. Na hii ni dhambi ya kiburi. Hiki ni kiburi na majivuno. Sio dhambi nyingine, hii kiburi na majivuno tu. Alikuwa na kiburi Nebukadreza na majivuno tu. Sio dhambi nyingine. Moja hiyo, ufalme ukaondoka kwake. Watu wakamsahau. Sasa kama mtu kama huyu ambaye ana hakika ya kulindwa, kuna watu wanatakiwa kumtafuta. Wewe kuna mahali pengine hata una mtu wa kutafuta, hata ukichelewa una hata kukupigia simu eti mbona umechelewa mpaka saa hizi. Ukiona hata una mtu anakuuliza uko wapi, ujue Bwana amekuonekania. Yaani ujue Bwana amekuonekania. Kuna mtu ambaye hata umechelewa utajirudia peke yako kwa wakati wako, hakuna wa kukuuliza unarudi au haurudi. Na saa nyingine ukichelewa kwa sababu wewe ni kero kwenye familia, wanasema afadhali Mungu shikilie huko huko mpaka ukute tumelala. Yaani ukishafikia tena hapo mpendwa, una balaa la kukutosha. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni kitu gani? Nataka nikwambie Mfalme Nebukadreza kila kitu kilimsahau. Enzi yake ilimsahau. Uwezo wake wa kula chakula, kula nyama za kurosti nao ulimwacha. Chakula kizuri nacho kiliondoka kwake. Kila kitu kizuri kiliondoka. Akala majani kama ng'ombe. Mfalme aliyekuwa anakula vyakula ambavyo sio tu vimepikwa, lazima daktari wa kemia Aje testi chakula na usalama wa taifa wa testi ya kwamba chakula kinafaa. Badala ya kutestiwa chakula, alijikuta anakula majani. Kwa nini? Ameondoka kwenye position yake, ufalme umeondoka. Ni nini? Dhambi ya kiburi na majivuno. Kwa sababu kuna divine connection kati ya mtu na vitu vilivyo ndani mwake na utakatifu. Nataka kurudia tena, na utakatifu ndio sumaku ya asili ya kushikilia vile vitu ambavyo Mungu amemwekea mtu katika maisha ya kwake. Biblia inasema mwenye haki, mtu mwema, kwa sababu ya sumaku ya utakatifu atawaachia wana wa wana urithi. Lakini mtu mkosaji akikusanya, kwa kuwa hana sumaku ya kuprotect hivyo vitu, ni akiba ya wenye haki. Halo. Kama Nebukadreza alikuwa amekusanya dhahabu, kama kwenye hazina ya nchi alikuwa na fedha nyingi, kama alikusanya kodi, kama alikusanya vitu, kama alijenga Babeli, kama alijenga majumba, nataka nikwambie hata yale majumba ya Babeli aliyokuwa anatembea akisema si mimi niliyejenga haya majumba ya Babeli. Nataka nikwambie mtu mwema huwaachia wana wa wana urithi, bali mali ya mkosaji huwa akiba ya wenye haki. Nataka nikwambie majumba mazuri, magorofa mazuri, garden nzuri, beach nzuri, sijui madude ya kuogelea mazuri, yote vyakula vizuri aliwaachia wenye haki, naye akatembea porini kwa miaka 7, kwa sababu ya kwamba vitu vilivyokuwa kwenye mikono yake viliondoka katika maisha ya kwake. Nataka nikwambie mpendwa ambaye uko kwenye ibada hii, omba sana, jitakase sana, utafute uso wa Mungu sana, ili vitu ulivyo navyo visikusahau. Vitu ulivyo navyo visije vikakusahau, nafasi ulionayo isije ikakusahau. Nataka nikwambie kuna position ambayo Mungu amekuweka, lakini dhambi inaweza ikasababisha hiyo position kabisa ikakusahau. Na mimi nataka nisimame kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo. Ningeulizwa ni kwa nini niko hapa kwenye ibada leo, ningesema ni kwa sababu ninajua ndani ya ibada hii upo utakatifu ambao unanisimamisha na vile vitu ambavyo Jehova amenipa. Mbali ya kwamba nitauona uso wa Mungu, mbali na kwamba utakwenda mbinguni, mbali na kwamba una taji la uzima wa milele, lakini kuna sumaku, kuna sumaku, kuna uweza wa kushikilia vitu ulivyo navyo. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kama aishivyo Jehova, ninataka nikutangazia ya kwamba yeye aliyekuita wewe ambaye umekuja kwenye ibada hii, pokea neema ya utakatifu kwenye maisha ya kwako. Pokea neema ya utakatifu. Sijui kama kuna washindi ambao wako hapa pamoja nami. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie wewe ni chumvi ya dunia, wewe ni chumvi ya dunia. Vile ambavyo vipo dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na utajiri na ufalme na heshima na uweza, yeye ni Bwana wa mabwana. Biblia ninayosoma inaniambia Nebukadreza akakaa miaka 7 ikapita katika shida na katika dhiki. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mwokozi, niwatangazie wote ambao wanapita katika mapito magumu, hata kama kuna dhambi ambayo imedrive vitu vikakuacha, imefukuza nafasi ulizonazo, imeondoa fursa ulionayo. Sikia Nebukadreza akiwa jangwani, akiwa porini, akasimama, akainua macho yake akasema, hakika wewe ni Mungu wa miungu, unampa mwanadamu ufalme yeyote utakaye. Mimi ni mavumbi, lakini wewe unaishi. Heshima hii ni ya kwako Bwana, ufalme huu ni wa kwako, wewe ni Bwana wa mabwana. Akajiongoza sala ya toba mwenyewe, akaimba pambio la kuabudu mwenyewe akiwa jangwani, akamuinua Bwana wa mabwana. Mbingu zikasikia sifa za mwenye kiburi. Nebukadreza amevunjika, kiburi cha uzima kimeondoka ndani yake. Hapo hapo Biblia inasema attraction power, my God, my Lord.
Nguvu ya mvuto inayoweza kuvuta vitu ikaingia ndani yake. Mara fahamu zake zikamjia, mara ufalme wake ukamjia, mara mawaziri wake wakamjia, mara watu waliomtafuta zamani wakamjia, mara marafiki zake wakamjia. Kwa nini? Uwepo wa Mungu ndani ya mtu unavuta vitu. Sijui kama kuna watu walioko hapa, nasema una nguvu ya kuvuta vitu. Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Sijawaona washindi ambao wako kwenye ibada hii wanaosema niko hapa kuvuta vitu. My God, my Lord. Na mimi ninasimama hapa nasema kaskazini itoe, na kusini itoe, na mashariki itoe, na magharibi itoe. Ardhi haitazuia, mbingu hazitazuia. Wako wapi washindi walioko kwenye ibada hii? Wangepiga makofi kama mbao. Piga sana, piga vigelegele, sema haleluya. Woo! Ghafla nguvu ikaingia ndani ya Nebukadreza, nguvu ya kuvuta vitu. Akiwa amelala na njaa, akiwa amekula majani, chakula kizuri kikamjia Nebukadreza, ufalme ukamjia Nebukadreza. Kwa nini? Aliinua mikono yake kusema, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Jehova. Mabibi na mabwana, you will never be the same again. Sintashangaa kuona watu wa ibada ya Morning Glory mkimiliki mavitu ya hatari. Sintashangaa kwa sababu ndani yako una nguvu ya kuvuta vitu. Sijui kama wako watu wanaonielewa sawa sawa. Kuna nguvu ya kuvuta vitu. Maisha ya utakatifu yanavuta vitu. Maisha ya neema yanavuta vitu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Nasema tunza utakatifu. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tunza utakatifu. Hii ni siri. Tunza utakatifu. Asubuhi tunza utakatifu, mchana tunza utakatifu, usiku tunza utakatifu. Hii ibada ya kumwabudu Mungu itoke ndani. Ndio maana nawaambia tuacheni, tumevurugwa. Kama kuna mwenye malengo yake kwenye ibada aje na malengo yake, lakini sisi wengine malengo ni kumuinua Bwana wa mabwana. Ni kumuinua Jehova, ni kumuinua Mungu wetu. Tuko hapa kusema wewe ni Bwana, wewe ni Jehova, wewe unaishi, mume wa wajane, baba wa yatima, unawainua wanyonge kutoka jani, unawaketisha na wakuu kwenye viti vya enzi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa utukufu wako. Kama kuna washindi hapa wangepiga makofi. Haleluya! Magari mazuri yanavutwa kutoka Japani, utakatifu kwa jina la Yesu. Kama ni magorofa yanavutwa, kama ni nafasi zinavutwa. My God, my Lord, najua utakatifu wa Yusufu ambao aliulinda akakataa zinaa na mke wa Potifa. Ule utakatifu aliingia nao Misri, huo utakatifu alikwenda nao gerezani, huo utakatifu ulimpa waziri mkuu bila kupitia kwenye ubunge, bila kuwa na uraia, bila my God, my Lord. Nasema utakatifu utavuta nafasi, nafasi ambazo hazipo. Nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema tena pokea. Piga makofi ambao sijui kama kuna watu ambao wanasema ninasikia vitu vinanijia. Jamani, wala sio Freemason wala haturogi, ni utakatifu unavuta. Mwaisaka ni utakatifu unavuta, ni neema ya Jehova inavuta. Kuna sumaku. Unaniambia mchungaji, unasemaje? Nakwambia kuna wakati wana wa manabii walikwenda kukata mti, chuma cha shoka kikadondoka mtoni, na alikuwepo mtakatifu anaitwa Elisha. Elisha kwa sababu ya nguvu ya utakatifu akawaambia, ni kweli chuma kikishadondoka kwenye maji, tena maji machafu ya mto Jordan yanayochanganyikana na tope, hicho chuma hakiwezi kuinuka tena, hakiwezi kuonekana. Hakuna sayansi wala teknolojia, Hatuna wapiga mbizi wanaoweza kupiga mbizi kutafuta chuma kilichoanguka kikazama kwenye maji. Elisha akasema ukateni mti. Akaweka ule mti huko kwenye huo mto, chuma kikaelea kwa sababu ya usumaku. My God, narudia tena kusema vitu ambavyo ulikuwa umepoteza na vilikuwa havina njia ya kukurudia, chuma kitaelea. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema chuma kitaelea, chuma kitaelea? Kwa kweli hata kama mkisema serikali haina pesa, hata kama bado Ikulu wana mpango wa kuendelea kuzinyonya zote, wanyonye zote za Tanzania, Mungu atatupa na euro, atatupa na my God. Kama kuna vitu ambavyo vimepotea, nataka nikwambie nguvu ya msalaba, nguvu ya mtu wa msalaba ule ambaye Elisha aliweka kwenye mto, chuma kikaelea. Na waambia mwaka huu watu wa Mungu msiogope, bado mtafanya mambo makubwa. Swala ni kupiga kazi, bado mtafanya mambo makubwa. Haijalishi mambo ambayo yanaonekana kwa macho, haijalishi vitu ambavyo watu wanasema, wao waseme hivyo, lakini kwako chuma kinaelea. Chuma kinaelea. Wako wapi washindi hapa wanaweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe? Piga tena, sema haleluya. Chuma kinaelea. Kwa nini? Walikwenda na mtu mtakatifu Elisha. Na mimi najua hata kama utakatifu wako hautoshi, lakini kuna Elisha wa kwako. Wapo akina Elisha wa kwako. Wapo akina Elisha wa kwako. Dunia bado kuna watu ambao Mungu amewapaka mafuta. Bado kuna watu wenye neema, na kwenye ibada hii uwe ni wakati wa kwako. Vitu vilivyopotea, vilivyokuacha, acha vikurudie. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Kama kuna vitu ambavyo baba yangu alifanya dhambi au mama yangu alifanya dhambi vikaondoka kwenye familia yetu, mimi nasimama kwenye madhabahu hii na itoke sumaku ile ya Elisha na vikurudie. Wako wapi watu ambao wanasema vinakurudia, hata kama vilipotezwa zamani, hata kama vilipotea kwenye familia? Nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema pokea. Piga makofi kama mpao. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Isaya Biblia inasema watu hawa wameibiwa, watu hawa wametekwa, watu hawa wamefunikwa katika mashimo, watu hawa wameibiwa, wala hapana asemaye rudisha. Mimi ninasimama kwenye madhabahu ya Bwana, ninamwambia shetani, rudisha kila kitu ambacho ulikichukua. Kama ulichukua kwa mlango wa dhambi, kama ulipitia mlango wa dhambi, asubuhi ya leo wana wa Mungu wanajitakasa. Rudisha heshima yao, rudisha afya yao, rudisha kazi zao, rudisha na mamlaka yao, rudisha, rudisha, rudisha. Mabibi na mabwana, ninatangaza ufalme ukurudie, heshima ikurudie, neema ikurudie, upako ukurudie. Wako wapi watu wanaopokea? Sijaona kanisa la Bwana wanaosema ninaona vitu vyangu vinarudi, ninaona heshima ikirudi, naona upako ukirudi, naona mamlaka ikirudi, naiona neema ikirudi. Wako wapi wanaofurahia na Nebukadreza? Wako wapi watu waliochoka kula majani kama ng'ombe? Wako wapi watu waliotaabishwa na dhambi? Piga makofi kama pao, sema haleluya. Lazima uchoke. Lazima uchoke vitu ambavyo vimekushikilia maishani mwako. Lazima uchoke. Lazima useme kula majani kama ng'ombe basi, kuteseka huku porini basi, dhambi ilivyonitaabisha basi, nilivyochoka basi, muda mwingi nilipoteza basi. Sasa ninarudi pa Calvary. Sasa narudi pa Calvary. Sasa narudi pa Calvary. Sintamaliza. Hebu keti nimalize kwa ushuhuda. Leo ni hakuna kazi. Nataka kumaliza kwa ushuhuda wa dakika 3. Wangapi wananiruhusu nitoe ushuhuda hapa? Wangapi wananiruhusu nitoe ushuhuda? Alafu piga makofi mengi. Haleluya!
Sumaku ndani ya mti. Sumaku ndani ya mti. Hakuna biolojia wala sayansi wala kemia inayoweza kutoa definition ya kile kilichofanyika kwenye mkono wa Elisha. Hakuna. Wanasayansi na mainjinia wa chuo kikuu hapo Dar es Salaam na wafanye research mpaka washuke kuzimu, hawataka wajue kwa nini sumaku ndani ya mti. Na Yesu Kristo akasema, nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Yeye alitundikwa juu ili atuvute sisi tulioko huku chini huku, ambao tuko huko kwenye matakataka, ambao tuko huko chini. Yeye atatupandisha juu, yeye atatuinua juu. Wako wapi washindi? Pokea neema ya Bwana. Haleluya. Sasa nisikilizeni sawa sawa ushuhuda. Kuna makanisa yenye demokrasia ya kumpata askofu. Kanisa la Kiluteri, kanisa la Kimoravian, kanisa la Kianglikana. Hawa wana demokrasia yao na makanisa mengine. Presbyterian pamoja ni makanisa ambayo yana utaratibu wa kumpata askofu kwa njia ya kura. Na nisikia sawa sawa. Roman Catholic theolojia yao kumpata askofu ni uteuzi wa kiti cha papa kutoka Vatican City. Papa akishatoa kule St. Peter order, hakuna kura, hakuna cha kusema ndio, hakuna cha kusema hapana. Hicho ni X, ni hilo kiti cha papa kikishasema full stop mpaka parokia ya Manzese kimya. Roman Catholic wameweza, na huo ndio utaratibu mzuri. Lutheran, Moravian, Anglican, Presbyterian, AIC na makanisa mengine tena pengine hayo ya CCT, utaratibu wao, kanuni, kamati ya uteuzi, kusachi, yani wako very democratic, kidemokrasia kumpata askofu, kamati sijui nini, CV. Naam, nisikilizeni sawa sawa. Kwa hiyo hata watu wengine wakiwa wanasoma wanaweza wasisome ili wasaidie pengine, au watumie elimu zao sawa sawa. Wanaweza wakashawishika kusoma kusomea kiti cha uaskofu, kwa sababu ndivyo njia inavyokwenda. Nisikilize sawa sawa. Basi katika diocese moja miongoni mwa hayo makanisa niliyotaja, sitaji kanisa exactly, wakajiandaa kumtafuta askofu, kamati ikasachi, waliokuwepo wakawepo, waliosoma wakasoma mpaka PhD. Kanuni inasema at least askofu awe na PhD ikiwezekana. Kwa hiyo doctor. Sasa wakaenda kwenye mkutano wao mkuu. Wako wawili ambao mmoja ana PhD, huyo alishajiandaa, ameenda Ujerumani, ametengeneza mazingira Ulaya yote, ameshatengeneza mambo yote yanayoweza kumsababisha awe askofu. Elimu anayo, vigezo vyote anavyo, kamati inamkubali na hivyo. Kwa hiyo akaenda kwenye kinyang'anyiro cha uaskofu. Sasa wako wawili, kwamba mmoja akishindikana kuwa askofu, mwingine awe msaidizi wake. Sasa wakaenda kwenye uchaguzi. Hiyo vikao vyote vimemaliza, searching committee na kila kitu. Walipofika wakakuta kuna mahali walikosea kanuni yao. Walipaswa kupata wachungaji watatu na sio wachungaji wawili. Sasa wameenda kwenye jimbo ambalo la kijijini ndiko kuna shule yao ya sekondari ambako ndiko watakofanyia mkutano wao mkuu. Mchungaji wa hilo eneo ambaye anaangalia hapo kama sio mkuu wa jimbo hata, ni mchungaji wa usharika ule uliopinda, ana elimu yake ya cheti. Cheti, anataka diploma ya theology wala degree ya theology, cheti. Walipofika kukakaa kikao cha kamati ya dharura cha watu wa busara pamoja na management ya maaskofu kutoka nje. Wasema kanuni yenu inasema kuwepo na wachungaji watatu, tupatieni mchungaji watatu. Sasa yule mwenye PhD akasema nitatafuta klasa ili wakati wa kujitambulisha pale mbele watu wote wajue ya kwamba kwa kweli anayefaa ni mimi. Si unajua akili za kibinadamu eh? Ujanja ujanja. Kwa hiyo akamtafuta yule wa cheti. Alikuwa mwinjilisti, baadaye wakamboost kwenda kuwa mchungaji kozi ya miaka miwili. Kwa hiyo wenzake wakisema Wakisoma CV form 6 nilimaliza shule fulani, nikatoka nikaenda kuchukua degree ya kwanza sijui Marekani, nikaenda degree ya pili, nikarudi nikawa mkuu wa jimbo, nikatoka yani akisoma CV wewe mpaka unasinzia. CV inasomwa hapo. Sasa akaona huyu ndiye, kwa hiyo akamweka. Na yule mchungaji ndiye alikuwa anahangaika wakati anatajwa jina lake, wakamwambia tunamuomba aje, hayupo, ameenda kwenye kuni. Yani ameenda kutafuta kuni kwa ajili ya kuja kupika vyakula vya mkutano mkuu. Lakini watu wanamfahamu anachokifanya, ana neno, anatumika madhabahuni kwa usahihi. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Kwa hiyo wakasimama pale, CV zikasomwa na kila kitu, na kanuni inasema apatikane mwenye PhD. Kanuni ndivyo inavyosema. Lakini kwenye kanuni pale mwisho inasema au vinginevyo kwa manufaa ya kanisa. Na nisikiliza sawa sawa. Utakatifu ulivyo na nguvu ya kuvuta vitu. Hicho ndicho ninachozungumzia mimi. Yule bwana akatoka ana majivu, amekuja akaambiwa ulikuwa unaitwa humo ndani. Amekuja na kuni, amejichokea, jasho linamtoka, akaingia ndani. Alipoingia ndani, mkutano mzima wakainuka, wanapiga vigelegele, wanashangilia. Kura ni za siri kwenye box. Zikapigwa kura. Hawakuamini kilichotokea. Na yule mwenye PhD alishatoka Ulaya mwezi uliopita na mavazi ya askofu ameshanunua, anayo. Baada ya hapo yule bwana alipita kwa asilimia 97.2. Matokeo yanatangazwa, wewe ni askofu. Anasema acheni utani. Askofu anasema wewe umechaguliwa kuwa askofu, wajumbe wamekupendekeza kwa kura 97.7, huyu amepata sijui kati ya wajumbe 500, huyu mmoja amepata kura 400 na pointi, na hawa wengine wamegawana kura 30 sijui kwa 20. Kwa nini? Utakatifu unavuta vitu. Punga mkono wako pamoja nami. Akawaambia muache utani kwa sababu sijuagi chochote. Yaani muache utani kabisa, aviniingia akilini. Lakini pia kitu cha ajabu, wale maaskofu ambao wameenda kusimamia ule uchaguzi wote wanamfurahia yule bwana. Wale maaskofu ni wasomi, wanasema hatuangalii hicho kitu ambacho watu wengine wanakiangalia, tunajua Mungu amekuchagua, tunakuinua. My God, my Lord, ninapozungumza na wewe leo, ndiye askofu ambaye hajasoma lakini ana utakatifu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa kwenye ibada hii. Hebu nione washindi wanaosema utakatifu unavuta vitu. Utakatifu utavunja kanuni, utavunja sheria, utakatifu utavunja mipaka, utakatifu utashawishi akili za watu. Aya. Wako wapi watu ambao wananielewa asubuhi ya leo? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Piga makofi, sema haleluya. Sasa yule aliyekuwa ametoka Ulaya ameshaaga kule Marekani na Ujerumani huko kwa wamisionari, anawaambia kuanzia wiki ijayo mtaanza kuniita baba askofu. Alafu na mavazi amekuja nayo kabisa kabisa. Alafu anaambiwa kwa kweli haiwezekani. Nakwambia mpaka leo ni mgonjwa yule baba, inabidi asaidiwe psychological, amepata kichaa kabisa, ni msongo wa mawazo uliopitiliza. Kwa hiyo imebidi atafutiwe mahali pa kwenda kukaa, anatunzwa, kwa sababu alishaweka mentality yake, akisoma akijua ni kwa sababu ya kusoma kutampa nafasi. Kumbe utakatifu ndio unaompa mtu nafasi katika maisha ya hapa duniani. Na mimi nataka niwaambie watakatifu, watu wa Mungu mlioko hapa, Bwana awape nafasi kaskazini, awape nafasi mashariki, awape nafasi magharibi. Kwenye ofisi yako upate nafasi, kwenye jiji la Dar es Salaam upate nafasi. Bwana avilete vitu. Wako wapi watu wanaosema Jehova uvilete vitu? Asubuhi vitu vikujie, mchana vitu vikujie, kaskazini itoe, kusini itoe. Wako wapi watu ambao wanaweza kumshangilia Bwana? Sema haleluya. Simama kwa miguu yako, time is over. Simama. Nataka kuomba na watu wachache wanasema, Mungu, nataka kujitakasa asubuhi ya leo. Leo ni utakaso. Ni utakaso. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Hata kama ni kwa machozi, kwa majuto ya moyo wako.
Unatengeneza usumaku wa ajabu katika mwaka huu. Na mimi nataka nikuambie kuna watu wataona maisha yako baada ya sala hii, watashangaa mno. Ni zaidi ya nguvu zote duniani utakatifu. Ni zaidi ya nguvu zote, ni zaidi ya elimu zote, ni zaidi ya digrii zote, ni zaidi ya maarifa yote, ni zaidi ya majeshi. Utakatifu ni zaidi ya kila kitu. Unaporudia sala hii, maanisha kutoka ndani. Mimi ni mchungaji wa kanisa hili, nimewahi kuongoza sala nyingi, lakini hii ya leo ni ya pekee kwenye maisha ya kwako. Nitakupa nafasi ya kuomba baadaye, lakini rudia pamoja nami kwa machozi mengi, kwa namna ya kipekee, kwa unyenyekevu mkubwa. Kuna kitu kinaumbika kwenye maisha yako this morning. Rudia pamoja nami kwa sauti kubwa, sema: Bwana Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Kwenye mti wa msalaba ulisema neno moja, Bwana wasamehe, maana hawajui walitendalo. Lakini ulisema waziwazi, nikiinuliwa juu ya mti nitawavuta wote waje kwangu. Leo ninasimama mbele za uso wako. Ninajua kuna nguvu ya usumaku, kuna nguvu ya kunivuta nitoke kwenye balaa, nitoke kwenye magonjwa, nitoke kwenye kisirani, nitoke kwenye misiba, nitoke kwenye mikosi, nitoke kwenye ufukara, nitoke kwenye mauti. Najua kuna nguvu, na huo ni utakatifu. Ninatubu hivi leo, nimekutenda dhambi Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Ninaungama na kutubu hivi leo, ninaomba unisamehe. Nimekula majani kwa muda mrefu, nimetangatanga jangwani kwa muda mrefu, nimepoteza ufalme kwa muda mrefu, nimepoteza maisha yangu kwa muda mrefu, ni kwa sababu ya dhambi na uasi. Ninaomba rehema, e Bwana, unisamehe Mungu wa Ibrahimu, nitakase Jehova. Ninainua mikono yangu mbele zako, ninasema heshima ina wewe, na utukufu una wewe, na enzi zina wewe Bwana. Ninakuabudu katika utakatifu, ninakuabudu katika utakatifu. Ondoa dhambi na laana, uasi na laana yake kwenye maisha yangu. Nami ninasimama sawa sawa na neno lako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mimi ni chumvi ya dunia, mimi ni chumvi ya dunia, na utakatifu ndio chumvi unaonisababisha niwepo. Baba, ninasimama hivi leo, ninaurudisha utu wangu, ninarudisha heshima yangu, ninarudisha nyota na kisimati, ninarudisha fursa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madai ya shetani, kila lawama na laana ambazo shetani ananidai, ninalipa hizo gharama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninailipia nafsi yangu gharama kwa damu ya Yesu. Ninaulipia mwili wangu gharama kwa damu ya Yesu. Ninalipia maisha yangu gharama kwa damu ya Yesu. Mipango yangu gharama kwa damu ya Yesu. Ninakulipa shetani, hakuna unachonidai. Ninalipa gharama yako, ninakulipa asubuhi ya leo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Makosa yoyote yale niliyowahi kufanya maishani, leo ninalipa gharama ya damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. E Bwana, na unisamehe asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu inenayo mema. Ninavunja maroho ya uasi, roho la Yezebeli, roho ya mpinga Kristo, mapepo yote toka sasa, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Mizimu ya ukoo toeka, toeka, toeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana wa mabwana, asante Bwana, na iwe kwangu kama Nebukadreza, na iwe kwangu kama Nebukadreza. Heshima inirudie Bwana, uwepo wako unirudie Bwana, enzi yako inirudie Bwana. Nipe nguvu ya usumaku, Nipe nguvu ya usumaku, nipe nguvu ya utakatifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, kila mtu, kila mmoja, inua tu sauti yako. Pata nafasi ya kuomba toba mbele za Bwana. Pata nafasi ya kujitakasa, ungama mbele za Mungu, tamka waziwazi yale makosa ambayo unashuhudiwa ndani, hata kama ni kwa machozi. Hebu ungama mbele za Bwana. Wazazi, ungamieni watoto wenu. Hebu tubuni kwa ajili ya watoto wetu. Hebu mwambie Bwana rehemu, Bwana samehe, Bwana rehemu, Bwana samehe. Mwana kondoo wa Mungu uketie mkono wa kuume wa Bwana, uketie mkono wa kuume uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu e Bwana. Inua sauti yako, omba toba, omba kwa machozi, omba mbele za Bwana. Jitakase asubuhi ya leo, jitakase mbele za Bwana, jitakase.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakulilia Bwana kwa damu ya Yesu. Angalia watoto wako wanavyokulilia Mungu wetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, njoo Roho Mtakatifu juu yao, wakingie dhambi zote. Wewe Roho Mtakatifu uliyetumwa kwetu, wewe uliye mfariji mkuu, endelea kuwafariji watoto wako, endelea kuwaonyesha nguvu na upako ushukao kutoka kwako juu mbinguni, Yesu Kristo. Baba, achilia uwepo wako, achilia mamlaka yako. Shetani huna mamlaka katika miili yao. Shetani huna mamlaka katika viungo vyao. Jivue kwa damu ya Yesu. Achia nafsi za watoto wa Mungu. Achia kwa damu ya Yesu. Achia. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uwe juu ya watoto wako asubuhi ya leo. Wagange Mungu, waepushe na ule mwovu shetani. Ndio, katika jina la Yesu, damu yake Yesu Kristo iwe juu yako. Damu ya Yesu Kristo ikukingie na maadui zako wote. Damu ya Yesu Kristo iondoe uvimbe tumboni. Damu ya Yesu Kristo iondoe magonjwa ya kila namna. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo iwe pamoja nayo. Damu ya Yesu Kristo ikuangazie nuru za uso wake. Yes, kutana na nguvu za Yesu. Kutana na nguvu za Yesu kwa damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Baba, asante kwa ajili ya watoto wako asubuhi ya leo, maana unaondoa nyakati za mbaya.
Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, toka shetani, toka,
Umesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Nami ninasimama mbele za macho yako Bwana. Rehemu e Mungu, rehemu, samehe Bwana, samehe.
jibwe,
Achilia watoto wako asubuhi ya leo, damu yako ya thamani inenayo mema.
jibwe
Baba, ninamtakasa kijana huyu, namtakasa na mama huyu kwa damu yako ya thamani.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mashitaka ambayo shetani alikuwa anashitaki, nami ninayaondoa, ninayagongomeza msalabani kwa damu ya Yesu.
Yes, yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kila hati na mashitaka ya kuzimu ninayaharibu asubuhi ya leo, toka ndani yao kwa damu ya thamani.
kwa damu ya Yesu, jibwe, damu ya Yesu, toka, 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 toka.
Baba, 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 rehemu watoto wako e Bwana, wavike mavazi ya sifa, wavue mavazi ya laana.
Yes, yes, kwa damu ya Yesu.
Kila kitu ambacho shetani aliwavalisha, maroho ya kukataliwa, Ninawavika kibali kwa upya.
Moto, moto, Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto.
Vitu ambavyo vilipotea ndani yao, acha viwarejelee asubuhi ya leo, kama Nebukadreza e Bwana, kama Nebukadreza e Mungu, kama Nebukadreza e Bwana, ndivyo tunavyokuabudu, ndivyo tunavyokuinua, ndivyo tunavyokutakasa Bwana.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yes, yes, yes.
Mikono yetu itakasike na damu, mikono yetu itakase Bwana.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu.
Tunaiosha mikono ya watoto wako asubuhi ya leo na damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes, damu ya Yesu.
Osha mikono hii na damu Bwana, vyovyote vya ubatili, vyovyote vya dhuluma, vyovyote vya dhambi na laana walivyowahi kushika kwa mikono yao, Baba, ninaosha mikono hii kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka.
Iangalie mikono yao Bwana, walionyosha madhabahuni pako asubuhi ya leo.
Toka. Shetani toka.
Mikono hii inaoshwa kwa damu ya Yesu.
Jivue. Jivue.
Tunaondoa balaa, tunaondoa ukame.
Jivue. Jivue.
Mikono hii haitakuwa na jangwa, mikono hii haitakuwa na balaa na mkosi.
Laana, mikosi, nuksi, toka.
Ninaiosha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye kiasi kikuu, kwa damu ya Yesu.
Ndio, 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 kwa damu ya Yesu,
Oshwa kwa damu, oshwa kwa damu, oshwa kwa damu, oshwa kwa damu, oshwa kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, wabariki watoto wako asubuhi ya leo.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu,
Bariki maisha yao, bariki njia zao, bariki mapito yao, bariki kazi za mikono yao. E Mungu, vile vitu vilivyokuwa vimepotea viwarudie kama nyakati mpya za Nebukadreza, baada ya nyakati saba, baada ya nyakati saba, baada ya nyakati saba kwenye maisha yao.
asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Yes, yes, kwa damu ya Yesu.
E Bwana, uwepo wakati mpya, uwepo wakati mpya, uwepo wakati mpya, uwepo wakati mpya, uwepo wakati mpya katika maisha yao.
Ee Bwana, unastahili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu.
Wabariki Mungu, usikubali dhabihu na sadaka zao.
Yes, kwa damu ya Yesu. Yes.
Bariki maisha yao, ubariki neema yako iende pamoja nao tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu akurudishie enzi na ufalme wako kama Nebukadreza. Vile vitu vilivyokuwa vimepotezwa kwako na vimeondoka kwako, kwa nguvu ya utakaso vikakurudie. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninakutangazia ya kuwa nyakati saba za mateso katika maisha yako zimekoma. Nyakati saba za kula majani zimekoma. Nyakati saba za kuishi vichakani zimekoma. Nyakati saba za kupoteza heshima zimekoma. Nyakati saba zimekoma maishani mwako. Mungu akupe wakati wa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Nguvu na enzi zikarudie kwako na vizazi vijavyo. Mungu akupe heshima na enzi na baraka za kuwafikia wana wa wanao. Urithi wako ufike mpaka kizazi cha 4, mpaka kizazi cha 7, mpaka vizazi 1000 nyuma yako. Mungu Mwenyezi awabariki wote, ayabariki maisha yako. Umebarikiwa kutoka nyumbani mwa Bwana, naam utabarikiwa daima. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Mungu makofi. Hallelujah.